So let me say this morning, nimeokoka
Acha niseme asubuhi ya leo nimeokoka
and Christ is the Lord in my life.
na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
He has taken me this far
Amenibeba umbali huu
and I've seen his hand upon my life.
na nimeona mkono wake juu ya maisha yangu.
And I'm saying one thing.
Na nasema jambo moja,
Was it not God who has been on my side?
na kama si Bwana angekuwa upande wangu,
The devil could have swallowed me alive.
adui angenimeza ningali hai.
So I am what I am because of what God has done upon my life.
Mimi nilivyo, vile nilivyo ni vile Bwana ametenda maishani mwangu.
And I want us that we may go straight to the Word of God.
Na nataka tuingie katika somo la leo.
And today we want to talk about God knows.
Na leo tunataka kuongea kuhusu Mungu ajua.
Say, God knows.
Sema Bwana yuajua.
Our God knows.
Mungu wetu ajua.
And that is what we want to talk about this afternoon.
Na hivyo ndio tunataka kuongea dhuhuri ya leo.
We have been talking about that we should not be worried about anything.
Tunaweza sema hiyo wiki zilizopita tumeongea kuhusu kutohofu.
God was telling us that we should not worry.
Mungu alikuwa anatunenea tusihofu,
And instead of worrying, we should trust in God.
na badala ya kuhofu tumtumainie Bwana.
And God was telling us,
Na Bwana alikuwa anasema nasi,
if there is something that will hinder the word of God to work in our life,
kama kuna jambo litazuia neno lake kufanya kazi maishani mwetu,
it is for us to encourage worry in our life.
ni sisi tukiendelea na kuhofu.
Because when the worries will come in your life,
Maana wakati hofu zitaingia maishani,
even if you know the word of God
hata kama unalijua neno
and you have worries in your heart,
lakini uko na hofu maisha ndani ya moyo wako,
that worry will choke the word of God.
huyo hofu itanyonga neno la Bwana.
And when the word of God is choked,
Na wakati neno la Bwana limenyongwa,
it will not work in your life.
halitaweza kufanya kazi maishani mwako.
And that's why you will go and find many brothers and sisters.
Na ndio sababu unapata ndugu na dada wengi
They know the word of God from Genesis to Revelation.
wanajua neno la Bwana kuanzia mwanzo hadi Ufunuo,
But that word is not working in their life.
lakini hilo neno halifanyi kazi ndani ya maisha yao.
And the reason why the word is not working in their life,
Na kwa sababu gani hilo neno halifanyi kazi ndani yao?
it is because they have allowed the worries of this life to come in their heart.
Wameruhusu hofu za hii ulimwengu ziliingie ndani yao.
Because when the worries of this world will come in your heart,
Maana wakati hofu za dunia zitaingia ndani ya moyo wako,
they take the possession of the word of God.
zinachukua nafasi ya neno la Bwana.
And that's why God told Joshua,
Na ndio sababu Mungu akamnenea Yoshua,
do not let the book of the law depart from your mouth,
usiruhusu neno la kama kitabu cha agano litoke ndani ya kinywa chako,
but meditate on it day and night.
lakini tafakari usiku na mchana.
Why was he to meditate on the word of God?
Alikuwa tafakari hili neno wakati upi?
You know, when you are meditating on the word of God,
Wakati unatafakari neno la Bwana,
you cannot have worries in your life.
hauwezi kuwa na hofu ndani ya maisha yako.
You can only have either of the two, either of the one.
Lazima uchague jambo moja,
You can either have worries or meditate on the word of God.
ukuwe na hofu ama utafakari neno la Bwana.
But once you meditate on the word of God,
Lakini wakati unatafakari neno la Bwana,
it drives out any worries.
inatoa hofu yote ndani,
It drives out any fear.
inatoa woga wote.
And that's the only time the word of God will start working in our life.
Na hiyo ndio wakati tu neno la Bwana litafanya kazi ndani ya maisha yako.
And it is my prayer, church, that we live a worry-free life.
Na ni ombi langu kanisa, tuishi bila hofu.
That we not allow the devil to bring worries in our heart.
Hautaruhusu shetani kuleta hofu ndani ya maisha yako.
We not open a door for him to come and bring worries for us.
Hautamfungulia na milango ili aweze kuleta hofu ndani ya maisha yako.
But we shall fill our heart with the word of God.
Lakini tutajaza roho zetu na neno la Bwana.
And once you fill it with the word of God,
Na wakati tumeijaza na neno la Bwana,
that is the only time we shall be being more than conquerors.
hiyo ndio wakati tutaishi kama zaidi ya washindi.
So today we are talking about God knows.
Kwa hivyo leo tuongea kuhusu Mungu ajua,
And when you go to the word of God in the book of Matthew chapter 6,
na tutaingia katika kitabu cha Mathayo
chapter number 6,
Sura ni ya 6
And we shall read verse 32 and 33.
na tutasoma mstari wa 32 na 33.
And we shall read in Swahili.
Tutasoma kwa Kiswahili.
Amen.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Nirudie. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Let us pray.
Amen.
Our Father and our God, in the name of Jesus Christ. Nasema ni asanti Baba, nalinua jina lako, nalinua jina lako Mungu wa Israeli. Asanti Baba kwa sababu ya neno lako Bwana ambalo tumelisoma asubuhi ya leo Bwana. Ninaomba ya kwamba Bwana ukanitumia kama chombo. Wakati nalinena neno lako Bwana, sitanena maneno yangu mimi mwenyewe Bwana, lakini nitanena kulingana na mapenzi yako Mfalme wa Falme. Ninaomba Mfalme wa ajabu asubuhi ya leo ukafungua fikira zetu Bwana, ukafungua roho zetu Bwana, ili tukaweza kulipokea neno lako Bwana. Na ninaomba Mungu wa rehema ya kwamba tutakuwa wale watu ambao wanasikia neno lako na wanalitenda katika maisha yao Bwana. Na funika fikira zetu na damu ya mwana Yesu Kristo. Fikira zetu hazitakuwa zinatapakaa kila mahali, lakini Mfalme wa Falme, tutaangalia neno lako Bwana na tutaweza kutafakari juu ya neno lako Mungu wa Israeli. Jina lako liinuliwe na jina lako lihimidiwe kwa sababu ni mfalme wa falme. Nimeomba na nimeamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen.
Amen.
God knows.
Mungu wetu ajua.
God knows.
Mungu ajua.
He knows what you need.
Anajua kile unahitaji.
Number 32.
Mahali tumesoma neno la Bwana mstari wa 32.
The Bible says that the pagans are running after these things.
Biblia inasema wa ulimwengu wanatafuta haya mambo.
They are seeking after these things.
Wanayatafuta haya mambo.
And God knows that you are in need of them.
Na Mungu wetu anajua tunahitaji.
So that is why we are saying that God knows.
Na ndio sababu tunasema Mungu ajua.
Because Jesus was telling the disciples
Maana Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake,
that the pagans run after these things.
mataifa huyatafuta haya mambo,
And God knows that you are in need of them.
na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji.
So we need to have that understanding that God knows what we need.
Tunahitaji kuwa na hiyo hali ya kujua Baba yetu ajua.
God knows what you are going through.
Mungu wetu anajua yale tunayoyapitia.
God knows the challenge you are having right now.
Mungu anajua ile shida tunayoipitia.
God knows the lack you are in, what you don't have today.
Mungu anajua kile ambacho hauna.
God knows everything.
Mungu ajua kila kitu.
So there is no reason for us to be worried.
Hakuna sababu ya kufanya tuwe na hofu,
Because our God in heaven knows us.
maana Baba yetu wa mbinguni anatujua.
God understands us.
Mungu wetu anatuelewa.
I want to tell you, my brother and my sister, where you are seated,
Nataka kuambia ndugu na dada yangu mahali umeketi,
that God knows what you are going through.
Mungu wetu anajua yale unayoyapitia.
Don't allow the devil to come and tell you that God does not know.
Usiruhusu shetani kukuhubiria kwamba ati Mungu Hata kama adui atakuja,
but you remain to be more than a conqueror.
lakini utabaki kuwa zaidi ya mshindi, maana Mungu yuko pamoja nawe.
Because God is together with you. He is a God Emmanuel.
Yeye ni Mungu Imanueli, Mungu pamoja nasi.
God together with us. So we should not be worried about anything.
Kwa hivyo hatufai kuwa na hofu ya chochote.
Let us remove worry from our life.
Wacheni tutoe hofu ndani ya maisha yetu,
Because everything that worries will do to you,
maana kile hofu itafanya kwa maisha yako italeta msongamano wa fikra,
it will bring stress in your life. It will bring frustration in your life.
italeta kusumbuka.
And when you have stress and frustration,
Wakati uko na kusonga kwa mawazo na kusumbuka, hautaweza kumtumainia Bwana, hutaweza kumtazama Bwana.
you will not be able to trust in God. You will not be able to look up to God. But God is together with us.
Lakini Bwana yu pamoja nasi.
He is called Emmanuel.
Yeye ni Mungu Imanueli,
And you should not forget that, my brother and my sister.
na hufai kusahau hili ndugu.
Know that He is called Emmanuel.
Jua yeye ni Mungu Imanueli,
No matter what you're going through,
hata haijalishi ni nini wapitia.
know that He is called Emmanuel.
Jua yeye ni Mungu Imanueli, ni Mungu pamoja nasi,
He is God together with you. And He is concerned about your life.
na yeye ashughulika na maisha yako.
Know that He loves you so much.
Jua anakupenda sana,
His love is unconditional.
upendo wake hauna mipaka,
We don't do anything to merit the love of God.
na hatufanyi chochote ndio tuweze kupata upendo wa Bwana.
He just loves us the way we are.
Anatupenda vile tulivyo.
So He is called Emmanuel.
Yeye ni Mungu Imanueli, Mungu pamoja nawe.
He is God together with you. And you need to be conscious of His presence together with you.
Ni vizuri kuwa na kuruhusu kuwa uwepo wake uwe mahali hapa, maana yuko ndani yako.
And you know that He is inside you. And that's why the Bible says, the one who is in us,
Na ndio sababu Biblia inasema yule aliye ndani yetu
He is greater than the one who is in the world.
ni mkuu kuliko yule aliye duniani.
Who is it that is in you?
Ni nani huyo ako ndani yako?
It is Christ Jesus.
Ni Yesu Kristo.
And if Christ Jesus is in you,
Na kama Yesu Kristo ako ndani yako, wewe ni zaidi ya mshindi.
you will be more than a conqueror. When you read the word of God in the book of Exodus,
Ukisoma neno la Bwana kitabu cha Kutoka
chapter number 3
sura ni ya 3
and verse number 7,
mstari wa 7,
and we shall read in Swahili.
tutasoma. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Exodus. Amen. You can repeat again.
Tuisome tena kitabu cha Kutoka sura ni ya 3 mstari ni wa 7. Exodus chapter 3 verse 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
This is the God was talking to Moses.
Huyu ni Mungu alikuwa ananena na Musa,
And he was telling them, I have seen
akamwambia, nimeona
the misery of my children in Egypt.
mateso ya watu wangu huko Misri.
God told Moses, I have seen.
Mungu akamwambia Musa, nimeona.
And that's why the reason I'm telling you that God knows.
Na ndio sababu nasema Mungu ajua.
You know, somebody said
Kwa hiyo mtu akasema,
that the God that created the eyes,
ule Mungu aliumba macho anaona.
He can see. The God who created the ears,
Mungu ambaye aliumba masikio anasikia.
He can hear. So here he told Moses,
Hapa akamwambia Musa,
I have seen the affliction of my children.
nimeona mateso ya watu wangu, nimeona mateso yao wakiwa Misri, ni pia nimesikia kilio chao.
I have seen their misery in Egypt. I have also heard their cry. And he finished that verse by saying,
Na inamalizia huu mstari na kusema,
and I am concerned about their oppression.
na nimeona maumivu yao.
I am concerned. I'm concerned through their suffering.
Nimeona ama nayajua maumivu yao.
So God said, I've seen the affliction of Just know that He is seeing what you are going through.
Anaona kile unachokipitia.
The God that told Moses that I have heard
Ule Mungu aliambia Musa, nimesikia
the cry of my people
kilio cha watu wangu
because of the slave drivers.
kwa sababu ya wasimamizi wao.
Know that when you cry, He hears your cry.
Jua wakati unalia anasikia kilio.
When you pray, He hears your prayer.
Wakati unaomba yuasikia maombi.
And He told Moses, I am concerned regarding their suffering.
Na akaambia Musa, nayajua maumivu yao.
He saw how they were suffering in Egypt.
Alijua vile waliumizwa wakiwa Misri.
He saw what they were going through on daily basis.
Aliona kile walipitia kila siku.
So he was concerned. And I want to tell you this morning
Alijua. Nataka nikwambie asubuhi ya leo,
that our God sees what you are going through.
Mungu wetu aona kile unachokipitia.
Our God hears our cry.
Mungu wetu asikie kilio chetu,
And He is concerned regarding our suffering.
na anajua maumivu tunayoyaona.
He is a God that knows.
Ni Mungu anayejua.
He knows our weaknesses.
Anajua shida zetu, anajua changamoto zetu,
He knows our challenges. And if He knows us what you are going through,
na kama anajua yale tunayoyapitia,
it is the high time we put our trust in Him.
ni vizuri tuweke tumaini letu kwake.
It is the high time for us we look to Him.
Ni vizuri tuweke macho yetu kwake,
Because He understands us well.
maana anatufahamu vyema,
He knows us better than our brothers.
anatujua vyema kuliko ndugu zetu,
He knows us better than our employer.
anatujua vizuri kuliko waajiri wetu, anatujua vyema kuliko wazazi zetu, anatujua zaidi kuliko vile bibi zetu watujua, anatujua zaidi kuliko vile watoto watuelewa.
He knows us better than our husband. He knows us better than our wife. He knows us better than our children. He knows what you are going through.
Anajua kile unachokipitia
And He knows what you need in life.
na anajua kile unahitaji maishani.
So the best thing that we can do,
Kwa hivyo kile tunahitaji kufanya
it is to put our trust in Him.
ni kuweka tumaini letu kwake,
Because the Bible says that He knows what we need.
maana Biblia inasema anajua kile tunahitaji.
When you read the word of God in the book of Luke chapter 12
Wakati tunasoma kitabu cha Luka 12
and verse number 7,
mstari wa 7, Biblia inasema,
and the Bible says that indeed the hairs of your head,
lakini hata nywele za kichwa chenu amehesabu zote.
they are numbered. Just look at it this way, my brother and my sister.
Wacha tuitazame hivi ndugu na dada yangu.
The Bible says, the hairs in your head,
Biblia inasema nywele ya kichwa chako,
the hairs that you have in your head,
nywele ulio nayo kichwani imehesabiwa.
they are numbered. That God knows them.
Mungu anaijua.
And He has numbered the hairs.
Ameweza kuhesabu hiyo nywele.
If there is something that is hard for us to do,
Kama kuna jambo ngumu kwetu kujua,
it's for me to tell you to count my hairs.
ni kuniambia tu nihesabu nywele yangu.
Or I ask you a question, how many hairs do you have?
Ama nikuulize uko na nywele ngapi kwa kichwa?
You will not have that answer.
Huwezi kuwa na hilo jibu.
But the Bible here is telling us
Lakini Biblia hapa yasema
that the hairs in our head,
nywele ya kichwa chetu imehesabiwa.
they are numbered. God does not only know the number, how many hairs they are,
Mungu tu hajui tu namba ya nywele iliyo kwa kichwa yako, ameihesabu yote.
but He has numbered them. You know, when I was thinking about this scripture,
Wakati nilikuwa nafikiria hii somo,
you know, numbering it means, you know, number one, number two, up to probably a million.
unajua ukihesabu kuanzia namba ya kwanza, ya pili hadi milioni,
So if I can pluck a hair from my head right now,
niking'oa nywele moja tu kwa kichwa changu,
God knows what number is that hair.
Mungu wetu anajua huo unywele una namba ngapi.
Is your Bible saying what I'm saying? That the hairs of your head.
Biblia yako yasema vile yangu inasema.
Luke 12 verse 7.
Luka 12 mstari wa 7,
That the hairs in your head,
nywele ya kichwa chako zimehesabiwa.
they are numbered. He knows how many they are.
Anajua ni ngapi.
And He has given them numbers.
Ameipatia pia hesabu.
That How God knows us, my brother and my sister.
Hivyo ndivyo Mungu wetu anatujua.
That is how God knows you.
Hivyo ndivyo Mungu wetu anakujua.
He knows you better than you know yourself.
Anakujua vizuri kuliko vile unajielewa.
He knows you.
Anakujua.
And there is nothing you can hide in God.
Na hakuna kitu unachoficha mbele zake Mungu.
God knows you.
Mungu anakujua.
He knows you inside out.
Anakujua ndani na nje.
So God knows.
Kwa hivyo Mungu ajua.
Can you say God knows? And he understands me.
Na ananielewa.
That is the word of God.
Hilo ndilo neno la Bwana.
And when you go back to the scripture that we read in the beginning,
Na tukirudi mahali tulisoma kwa kwanza,
in Matthew chapter 6 and verse 32,
Mathayo 6:32, Biblia inasema
the Bible says that pagans run after these things,
mataifa yafuata haya mambo,
and God knows that you are in need of them.
na Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji.
What things are these the people of the world running after?
Ni vitu gani hivi watu wa dunia watafuta?
What are these things the pagans are running after?
Ni vitu gani hivi mataifa yafuata?
They are running after money.
Wanafuata pesa.
They are looking for money day and night.
Wanatafuta mali asubuhi, mchana, kila siku.
So when you go to the pagans,
Kwa hivyo ukiingia kwa mataifa, wanatafuta pesa
they are looking for money. And they are thinking of the ways they can make money.
na wanafikiria tu vile watakavyotengeneza pesa.
And the word of God says,
Na neno la Bwana lasema
God knows that you need them.
Mungu ajua unahitaji.
The pagans are looking for money.
Wataifa wayatafuta pesa.
God knows that you need money.
Mungu ajua unahitaji hiyo pesa pia.
The pagans are looking after what to eat and what to drink.
Mataifa yatafuta kile itakula na kile itakunywa.
They are looking for food.
Wanatafuta chakula.
God knows that you need food.
Mungu ajua unahitaji chakula.
The pagans are looking after the clothing.
Dunia inatafuta mavazi.
They want to be in line or in sync with the fashions.
Wanatamani kuenda pamoja na fashoni ya hiyo wakati.
They want to go with what is trending.
Wanataka kuenda na kile kilichopo.
They are looking after those clothing.
Wanatafuta zile ziko latest.
They are looking at those shoes.
Wanatafuta hivyo viatu.
The earrings.
Wanatafuta vipuli.
Even the hairstyle.
Hata nywele wazishughulikia.
Ama watu wa dunia hawatafutangi hizo vitu. Si wanatafutanga mpaka the hairstyle ile wanataka. Eh? When the hairstyle will come, they want to change the thread.
Wakikuwa na wakisonga nywele wanataka pia wabadilishe waende na ile iko latest.
God knows we need that.
Lakini Mungu wetu ajua tunahitaji hiyo pia.
The pagans look after the car. They want to drive the best car.
Ulimwengu ama mataifa wanatafuta gari nzuri.
God knows that we need cars.
Mungu pia ajua tunahitaji hayo magari.
The pagans are looking for a good house. They are building good house to live in.
Mataifa wanatafuta nyumba nzuri ambazo wataishi.
God knows we need a house.
Mungu ajua twahitaji hayo manyumba.
The pagans are looking for a job.
Walimwengu watafuta makazi, kazi ambayo inalipa vizuri,
A well-paying job. A job that can sustain you.
kazi ambayo inaweza kukulisha vyema.
God knows that you need it.
Mungu ajua pia twaihitaji.
The pagans are looking after plots and lands to buy.
Walimwengu wanatafuta maploti na manyumba kubwa kubwa na mashamba pia,
God knows you need those things.
lakini Mungu pia ajua tunayahitaji.
He knows you need those things.
Mungu anajua unahitaji pia hiyo, lakini tunahitaji kufanya nini?
But what are we supposed to do? When you read the verse number 33,
Wakati tunasoma mstari wa 33 inatuelezea vile tunavyohitajika kufanya.
it tells you what to do. But
Bali
seek the kingdom of God
utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote Tutazidishiwa.
and his righteousness, and all those things shall be added unto us. So my brother and my sister,
Kwa hivyo ndugu na dada yangu,
we should not seek what the pagans are seeking.
sisi tusitafute kile ulimwengu inatafuta.
We should not go what the pagans are looking after.
Sisi tusitafute kile ulimwengu inatafuta,
But God is telling us that we will seek his kingdom and his righteousness.
bali tutafute ufalme wake na haki yake.
And once we seek the kingdom of God
Na wakati tunautafuta ufalme wake na haki yake, Biblia inasema
and his righteousness, the Bible says, those things shall be added.
hiyo mambo yote tutazidishiwa.
You will not seek after those things.
Hatutahitaji kuyatafuta,
You will not go to look for them.
hatutaenda kuitafuta, bali zitakuja tu.
But they will come. God will bring them.
Mungu atatuletea,
Because he knows that you need them.
maana Mungu anajua kile unahitaji.
God knows that you need them.
Mungu anajua kwamba unahitaji,
But he is giving us a command this morning
lakini anatupatia amri ya asubuhi ya leo,
that we seek the kingdom of God first
tutafute ufalme wake kwanza na haki yake,
and his righteousness, and those other things shall be added unto us.
na hayo mengine yote tutazidishiwa.
So my brother and my sister, this time,
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, asubuhi ya leo tunahitaji tujiulize,
we need to ask ourselves, where are we going amiss?
sisi ni wapi tumepotoka?
Where are we going amiss?
Ni wapi tumepotoka?
And where we are going amiss?
Na ni wapi tumepotea njia?
We are going amiss because we are looking after the things the pagans are looking after.
Tutasema tumepotoka kwa sababu tunatafuta kile ulimwengu inatafuta.
We are seeking what the world is looking.
Tunatafuta kile ulimwengu inatafuta.
But the Bible is telling us
Lakini Biblia inatuambia
the thing that we need to seek in the kingdom of God
ya kwamba tunahitaji tutafute ufalme wake kwanza na haki yake.
and his righteousness. That is what we need to go after.
Hiyo ndio tunahitaji kufuata.
That is what's supposed to be our heartbeat.
Hiyo ndio inahitaji kuwa pigo la moyo, kutafuta ufalme wa Bwana na haki yake.
Seeking the kingdom of God and his righteousness. And once you seek the kingdom of God,
Na baada ya kutafuta ufalme, Biblia inasema
the Bible says, we not seek after other things,
hatutatafuta haya mambo mengine,
but they will come. God will bring them
lakini Bwana atatuzidishia.
because he knows that we need them.
Maana Mungu wetu ajua tunayahitaji.
He knows that we require them in our life.
Mungu anajua tunahitaji maishani mwetu, na hivyo ndivyo Mungu wetu anatuelezea, tafuta ufalme.
That's why the God is telling us, seek the kingdom. My brother and my sister, are you going to challenge?
Ndugu na dada yangu, uko na changamoto?
Seek the kingdom.
Tafuta ufalme.
Are you going to place where you don't know what to do?
Umefika mahali hujui utafanya nini tena?
Seek the kingdom of God.
Tafuta ufalme wa Bwana kwanza.
Are you there? There is a sickness that has been there forever.
Unaona umekaa mahali pamoja milele,
You are praying and that sickness is not going.
umeombea ugonjwa hauondoki.
Seek the kingdom.
Tafuta ufalme, tafuta ufalme, tafuta ufalme.
Seek the kingdom. Seek the kingdom. That is what God is telling us.
Hivyo ndivyo Mungu wetu atuambia.
And once you seek the kingdom,
Na wakati tumetafuta ufalme,
it will come automatically.
mengine yote tutazidishiwa.
You don't need to seek them.
Hatutahitaji kuitafuta tena, tutatafuta ufalme.
Seek the kingdom. Are you hearing what God is telling the church?
Unasikia kile Mungu ataambia kanisa.
God is telling the church to seek his kingdom.
Mungu anaambia kanisa lake litafute ufalme.
Don't seek after other things.
Usitafute haya mengine, tafuta ufalme.
Seek the kingdom. When you seek after those things,
Wakati unatafuta haya mengine hautapata.
you will not get them. Praise God.
Amen.
I want to tell you, church,
Nataka nikwambie kanisa,
if you seek after what the pagans are seeking after,
ukitafuta kile ulimwengu unatafuta
you will not get them.
hautayapata, hautapata.
You will not get. But if you change and you do the different than what the pagans are doing it,
Lakini ukiamua kufanya tofauti na kile ulimwengu inafanya,
and you seek the kingdom of God,
utafute ufalme wa Bwana, utaipata, utapata.
you will get it. You will get it. What is it that you are seeking?
Ni nini hiki wakitafuta?
What is it that has occupied your mind 24/7? You are seeking.
Ni nini hiki unatafuta kimejaa katika mawazo yako?
Leave it.
Achana nacho.
Seek the kingdom of God.
Tafuta ufalme wa Bwana.
Don't seek after it.
Usitafute tena.
Don't follow it.
Usifuate tena.
But seek the kingdom.
Lakini tafuta ufalme.
The kingdom of God and his righteousness.
Ufalme wa Bwana na haki yake.
What does it mean to seek the kingdom of God?
Inamaanisha nini kutafuta ufalme wa Mungu?
Those people who seek the kingdom of God,
Wale watu wanaotafuta ufalme wa Mungu
you will find them in the kingdom service.
utawapata katika ufalme wakifanya kazi.
You will find them working in the house of God.
Utawapata wakifanya kazi nyumbani mwa Bwana.
You will find them in the praise and worship.
Utawapata katika kikundi cha sifa na kuabudu.
You will find them in ushering.
Utawapata katika kulinda lango.
You will find them washing the church.
Utawapata wakisafisha hekalu.
Like where you are seated, the church is very clean.
Mahali umeketi watazama kanisa ni safi.
There are people who came and they washed the church.
Kuna wale waliamka na kuliosha hili kanisa.
They are not paid.
Hawalipwi.
It's kingdom service.
Ni kufanya kazi katika ufalme.
There are many people who are here that
Kuna watu wengi mahali hapa wakicheza keyboard, wakiongoza ibada, hawalipwi.
bring the keyboard, leading here in the service. They are not paid. That is part of kingdom service.
Hiyo ni mahali, ni kitu moja katika kufanya kazi kwa ufalme.
When we got born again, God expects us to come in his house and serve there.
Wakati tuliokoka, Mungu anatumaini kwamba tutaingia nyumbani mwake na kutumika, kufanya kazi katika ufalme.
Kingdom service. I will encourage you, my brother and my sister.
Tunakuhitaji ndugu na dada yangu.
I will encourage you.
Nitakuelezea ama nitakutia moyo.
Look for something you can do in the house of God.
Tafuta kitu unaweza fanya katika nyumba ya Bwana.
Look for something you can do.
Tafuta kitu unaweza kifanya katika nyumba ya Bwana.
There is a lot of work to be done here.
Kuna kazi nyingi inahitajika kufanya mahali hapa.
You only need to seek and look, what can I do?
Unahitaji kutafuta na kujua ni nini naweza fanya.
Seek the kingdom of God.
Tafuta ufalme wa Bwana.
Another thing about seeking the kingdom of God
Jambo lingine na kutafuta ufalme wa Bwana ni kuwa mwombezi.
is being prayerful. You know, prayer, you go to God.
Ukiomba unamuita Bwana.
You go to seek God to come and help you.
Unamuita Mungu aje akusaidie.
We need to be prayerful.
Tunahitaji kuwa waombezi.
We need to seek after God.
Tunahitaji kumtafuta Mungu.
And for us to be able to seek God,
Na ndio tuweze kumtafuta Mungu, tunahitaji kuwa watu wenye kuomba.
we need to be prayerful. Day and night we need to be prayerful.
Usiku mchana tunahitaji kuwa waombezi.
My brother and my sister, we need to get time to pray.
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, unahitaji nafasi ili uweze kuomba.
You cannot live without prayer.
Hauwezi kuishi bila maombi.
Somebody say
Mtu mmoja akasema,
that a week without prayer make a weak Christian.
ukimaliza wiki mzima bila kuomba inakufanya kuwa Mkristo mdhaifu.
And a day without prayer make a dry Christian.
Una siku mzima bila maombi inafanya kuwa Mkristo aliyekauka.
We need to be people who are prayerful.
Tunahitaji kuwa watu waombezi.
Because when you are going to go to pray,
Maana wakati tumeitwa kuomba,
you have that thirst of seeking God.
uko na hiyo shauku la kutafuta Mungu.
Because when you go to Him,
Maana ukienda kwake
that is the time He'll give you the secret.
ndio wakati atakupatia siri.
He'll give you direction on what to do.
Atakuelezea vile ama ile kazi unahitaji kufanya.
So we need to seek after the kingdom of God in prayer.
Kwa hivyo tunahitaji kutafuta ufalme wa Bwana katika maombi.
The other item about seeking the kingdom of God
Jambo lingine kuhusu kutafuta ufalme wa Mungu
is about loving the word of God,
ni kupenda neno la Mungu,
meditating on the word of God.
kutafakari neno la Mungu.
When is the last time you open the Bible to read the word?
Ni lini mwisho ulifungua Biblia kulisoma neno?
Are you a Sunday to Sunday believer?
Wewe ni Mkristo ambaye unangojea kila Sunday ama Jumapili tu?
Or are you a believer who reads the word of God
Lazima tulipende neno la Mungu.
Read the word of God on daily basis.
Tusome neno la Mungu kila siku.
Because when you read the word of God,
Maana ukisoma neno la Mungu
you will know the will of God.
unajua Mungu anahitaji nini.
The other thing about seeking the kingdom of God,
Jambo lingine kuhusu kutafuta ufalme wa Mungu
it is living in obedience to the word of God.
ni kukaa mtiifu katika neno la Mungu,
Obeying the command of God.
kutii amri za Mungu,
Obeying what God is telling you to do.
kutii kile Mungu anasema ufanye.
Because our love towards God,
Maana upendo wetu kwa Mungu
it is shown through our obedience to the word.
inaonyeshwa ama inadhihirika wakati tunatii neno la Mungu.
Obey the word of God.
Tii neno la Mungu.
The other thing is about fellowship.
Jambo lingine ni kuwa na ushirika.
Have fellowship with the believers.
Kuwa na ushirika na waamini.
Have fellowship with the brothers.
Kuwa na ushirika na wadugu.
Because when you have fellowship,
Maana tunapokuwa na ushirika tunatiana nguvu.
you strengthen one another. We have the Bible study on Wednesday.
Tunakuwa na Biblia, kusoma Biblia kila Wednesday.
We come here to study the Word of God.
Tunakuja hapa tunasoma na kuchambua neno la Mungu.
We have prayers and fasting on Friday.
Tunakuwa na kuomba na kufunga kila Friday.
Let us have fellowship.
Wacheni tuwe na ushirika.
Because when we have fellowship,
Maana wakati kuko na huo ushirika
we'll be able to be stronger.
tutakuwa na nguvu.
We'll strengthen one another
Tutatiana nguvu zaidi kama tuko na ushirika.
if we have fellowship. The other thing is about is giving.
Hiyo nyingine ni katika kutoa.
And the way we seek after the kingdom of God,
Njia nyingine ya kutafuta ufalme wa Mungu inaonyesha na inadhihirika katika kutoa.
it will show with our giving. When we give to God,
Wakati tunampa Mungu wetu, wakati tunatoa fungu la kumi, tunatii amri ya Mungu.
when we pay our tithe, we are obeying the command of God. Because it's the one who has commanded us
Maana ni Mungu ameamuru hivyo.
that we may give tithe and offering.
Tutoe sadaka na zaka zetu.
So when you are giving your tithe and offering,
Wakati unatoa fungu la kumi na sadaka,
it is a way of seeking the kingdom of God.
ni njia nyingine ya kutafuta ufalme wa Mungu.
And you are recognizing that God is the one who has given me.
Na tunaamini ni kwamba ni Mungu wetu ametupatia.
When you give, you recognize that God has given me these finances.
Na tukitoa tunakuwa tunashukuru Mungu kwa sababu ni yeye ametupatia.
And that's why you give.
Na ndio sababu tunatoa.
You don't give because you have a lot.
Hatutoi kwa sababu tuko na nyingi.
We give because we love God.
Tunatoa maana tunampenda Mungu.
We give because we love God.
Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu.
Because our love can only be shown with our giving.
Kwa maana upendo wetu unadhihirika kwa kutoa.
And that's why the word of God says
Na ndio maana neno la Mungu lasema
that oh, God so loved the world.
ati kwa Mungu aliupenda ulimwengu.
God loved us so much.
Mungu alitupenda sana.
And that's why he gave his only begotten Son.
Na ndio sababu akamtoa mwanao wa pekee.
So the love of God to us,
Upendo wa Mungu kwetu
it was shown through the giving.
iliyodhihirika kwa kutoa.
The same way we cannot say that we love God
Na hatuwezi sema tunampenda Mungu na hatutoi.
and we are not giving. So giving is a way of kingdom service.
Toa ni njia moja ya kufanya kazi katika ufalme.
And then he told him, walk in righteousness.
Na akawaambia, tembea katika haki.
Verse number 33.
Sura mstari wa 33.
Walk in righteousness.
Tembea katika haki.
Seek the righteousness of God.
Tafuta haki.
Seek the righteousness of God.
Tafuta haki.
I want to tell you, my brother and my sister,
Nataka nikwambie ndugu na dada yangu,
if there is something that will be able to enthrone you in life,
kama kuna kitu kitaweza kukuinua katika maisha
it is righteousness.
ni utakatifu ama haki.
Righteousness. Righteousness.
Haki, usafi,
Purity. That one will enthrone you.
hiyo itakuinua.
We need to live a life of righteousness.
Tunahitaji kuishi maisha ya haki.
Let us stand up on our feet.
Wacha tusimame kwa miguu zetu.
That is the word of God that we have heard today.
Hilo ni neno la Bwana tumelisikia leo.
God is telling us that He knows.
Mungu wetu anatuambia anajua.
God knows.
Mungu anajua.
He knows what you are going through.
Anajua kile tunachokipitia.
He knows what you need today.
Anajua kile unahitaji leo.
And if God knows, you need to trust Him all the more.
Na kama Mungu anajua, unahitaji kumtumaini zaidi.
You need to look unto God.
Unamtazama Mungu.
My brother and my sister, let us learn to look unto God.
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, wacheni tujifunze kumtazama Mungu.
The Bible says that those who trust in God,
Biblia inasema ambao wanamtumainia Bwana
they are like a tree planted by the river
ni kama mti uliopandwa kando ya maji,
that will be green even when there is drought.
itakuwa imezaa hadi wakati wa ukame,
It will bear fruit when there is drought.
itazaa matunda hadi wakati wa ukame.
Those who trust in God.
Ambao wanamtumainia Bwana.
Where is your trust this afternoon?
Tumaini lako liko wapi adhuhuri ya leo?
Where is your trust?
Tumaini lako liko wapi?
And I want to encourage you.
Na nataka nikutie nguvu.
Let us trust in God.
Wacheni tumtumainie Bwana, maana Mungu anajua.
He has told us that He knows. God knows.
Mungu anajua.
He knows what you need tomorrow.
Mungu anajua kile unahitaji kesho.
He knows what you need today.
Anajua kile unahitaji leo.
He knows what you need next week.
Anajua kile unahitaji wiki ijayo.
What you need next year, He knows.
Anajua kile unahitaji mwaka ujao.
And that's why He told us that I've numbered the hairs in your head.
Ndio sababu anasema nimehesabu nywele ya kichwa chako.
He knows you.
Anakujua vyema.
So just trust in Him.
Mtumainie Mungu.
And while you trust in Him,
Na wakati umemtumainia Bwana,
He will not allow worries to come or discouragement to come on your way.
na hutaruhusu kuwa na hofu ama kufadhaika ndani ya maisha yako.
Let us pray. Let us close our eyes. I want us that you may think about the love of God.
Natamani mfikirie kuhusu upendo wa Bwana.
Think on how far He has taken you.
Tazama umbali amekuleta ama amekutoa,
What He has done in your life.
kile ametenda katika maisha yako.
And I don't know, before I close, probably you are there.
Na sijui kabla nifunge, uko mahali hapa
And you want to give your life to Christ.
na unatamani kupeana maisha yako kwa Yesu.
You want to tell Christ, come and take over in my life.
Unataka kumwambia Yesu, njoo chukua maisha yangu.
I've tried with my strength. I've tried to do it.
Nimejaribu kwa nguvu zangu, nimejaribu kivyangu, lakini Mungu siwezi.
I'm not able. Are you there and you want to give your life to Jesus Christ?
Uko mahali hapo na unataka kumpatia Mungu maisha yako.
The first step for God to come in your life, it is to give your life to Him.
Kitu ya kwanza Mungu kukujua vyema ni kukupatia maisha yake,
You allow Him to come in your heart.
ni kumruhusu aingie ndani ya roho yako.
That's the only time He can come and help you.
Hiyo tu ndio wakati anaweza kuingia na kukusaidia.
And that's why the Bible says,
Na ndio sababu Biblia inasema,
I stand at the door of your heart
nasimama kwenye lango la nyumba yako na nabisha,
and I am knocking. If you hear my voice
kama utasikia sauti yangu na unifungulie, nitaingia,
and open, I will come in and I will dine with you.
lakini nitakula pamoja nawe.
Jesus wants to help you. Are you there? You are not born again. And you want to get born again. I don't want to close you out.
Yesu ako hapa, anataka kukusaidia.
Raise up your hand. We'll pray with you that you receive Jesus Christ as your personal Savior.
Kama hujaokoka, inua mkono wako.
Don't fear, don't fear. Lift your hand. We'll pray with you.
Usiogope, inua mkono wako, tutaomba pamoja.
Let's pray. Our Father and our God, in the name of Jesus Christ. Nasema ni asanti Baba, nalinua jina lako, nalihimidi jina lako mfalme wa falme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, na tunashukuru kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Neno lako limetuambia ya kwamba unatuelewa Bwana, unaelewa yale tunapitia kila siku Bwana, unaelewa zile challenges tumepitia katika maisha yetu Bwana, unaelewa kile tunahitaji katika maisha yetu Bwana, unaelewa Bwana tunahitaji kazi, na tunajua Bwana kwa sababu wewe unaelewa, unatupatia hiyo kazi Mungu wa Israeli.
Unaelewa mfalme wa wafalme, tunahitaji uponyaji na tunapokea huo uponyaji kutoka kwako Bwana. Unaelewa ya kwamba tunahitaji amani itokako kwako Mungu wa Israeli, na tunapokea hiyo amani kutoka kwako mfalme wa wafalme. Unaelewa mfalme wa wafalme, tunahitaji fedha katika maisha yetu Bwana, na tunazipokea kutoka kwako Bwana wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, naenda kinyume na mipango yote ya mwovu shetani. Any weapon of the enemy that has been forged against our life, I render it powerless. I break and demolish it right now in the mighty name of Jesus. Bwana, mipango yote ya mwovu shetani ambaye amepanga kinyume na maisha yetu, ambaye amepanga yale mashimo ambayo amechimbia watu wako Bwana, ninayafunika sasa katika jina la Yesu Kristo, na ninakiria kwamba tutaishi tukiwa zaidi ya washindi Bwana, tutaishi ndani yako Bwana, tukikutumainia, tukikuangalia, kwa maana tunajua ya kwamba wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye uko na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Naweka kila mmoja wetu mikononi mwako Bwana mabwana. Kila mmoja wetu wako katika nyumba yako siku ya leo, na waachilia mikononi mwako Bwana mabwana. Naachilia baraka zako Bwana juu ya maisha yao, naachilia provision yako juu ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninadeclare Mfalme wa Wafalme ya kwamba hakuna mmoja wao Bwana atalala njaa, hakuna mmoja wao atakosa cha kunywa Bwana. Ninakiri ya kwamba unafungua milango Bwana, unawafungulia milango Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu ya neno lako Bwana. Neno lako linasema ya kwamba ile milango ambayo umefungua hakuna awezaye kufunga Bwana. Asante kwa ile milango umetufungulia Bwana, umetufungulia katika maisha yetu Bwana, na hakuna yeyote ako na uwezo wa kufunga ile milango Bwana. Ninanena baraka Bwana hii mwezi Bwana, tukiwa tunaiendelea Bwana, katika hii mwezi Bwana, tunakiri favor yako itakuwa juu yetu Bwana. Tunakiri ya kwamba nguvu zako zitakuwa juu yetu Bwana. Mahali popote tutaenda, your favor shall be upon us Lord. Your favor shall be upon us Lord. Mahali tutaenda kuitisha kazi, your favor shall be upon us Lord. Malaika wako watakuwa pamoja nasi, watatupigania na wataweza kutupigania katika jina la Yesu Kristo. I thank you Lord, I bless your name. We are more than conquerors in Christ Jesus. Bwana mabwana, tunakiri kwamba tutaishi ndani yako Bwana, tutaishi ndani yako Bwana. Ninafunika kila mmoja wetu na damu ya Yesu Kristo. No weapon of the enemy forged against us shall prevail in Jesus' mighty name. No weapon forged against your church shall prevail in the name of Jesus. Asante Bwana, ukitupigania Bwana, hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa uwezo wetu, lakini tukiwa na wewe sisi ni zaidi ya washindi. Wapendwa, ningependa tuende mbele za Bwana. Jipeleke mbele za Bwana, tell God something concerning your life. Ongea na Mungu, ametuambia anajua. Tell God nini imekuwa imekusumbua, enda mbele za Bwana, ongea na Mungu, nini unahitaji kutoka kwa Mungu. Mwambie Mungu sasa, anatusikia sasa, na uweke hii mwezi mikononi mwa Bwana. Tabiria hii mwezi, useme ya kwamba huu ndio mwezi wako, ya kwamba utapata hiyo miracle ambayo umekuwa ukingojea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana, nena na Bwana, ambia Mungu kitu, mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Bwana naachilia haya mikononi mwako Bwana. Nimejaribu na nguvu zangu, nimejaribu na uwezo wangu, lakini siwezi. Naachilia kwako. Nena na Bwana.
Talk to God, talk to God. Usiogope, ni baba yako na anakuelewa, anakupenda. Muonane na yeye, mwambie nini unahitaji. Weka maisha yako mikononi mwa Bwana, mwambie Bwana, nahitaji hii. Be specific, nini unahitaji kutoka kwa Bwana? Be specific. Tell God exactly what you want. Pour your heart. Pour your heart. Tell God, this is what I want. Na ninakuahidi ya kwamba amini umepata. The Bible says, when you pray, believe that you receive what you're praying for, and it shall be yours. Kile unanena, kile unaitisha Mungu sasa, nataka uamini. Amini umepata. Amini umepata. Amini uko nacho. It is the word of God. When you pray, believe that you have received. You must believe. Believe you have it. Believe God has done it. Believe that God has removed that obstacle. Believe God has healed you. Amini. Amini. Kama ni kazi, amini Mungu amekupatia. I believe that God has given you that job. Amini. Hallelujah. Thank you, Jesus. We bless you, Lord, and we exalt your name. Tunasema ni asante, tunaliinua jina lako. Jina lako lihimidiwe na liheshimiwe, mfalme wa falme, kwa maana wewe ni Bwana wa mabwana. Tunasema ni asante, tumeomba na tumeamini katika jina la Mwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Tupige Yesu Kristo makofi. Haleluya. Piga Yesu Kristo makofi. Mungu awabariki na watendee mema. Tuwe na wiki njema na tuamini ya kwamba Mungu amesikia kilio chetu. Bwana asifiwe. Na ujue Mungu anakupenda. Tupatane Wednesday. Last Wednesday tulikuwa na wakati mzuri sana wa Bible study. Wale watu ambao hawakuji, you are missing a lot. We had a good discussion about the John chapter 14, tukamaliza na tukaanza John chapter 15, na tutaendelea kujifunza Biblia on Wednesday and on Friday. It is our prayer and fasting. Hii ni kanisa tunaamini kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Kwa maana tukiomba na kufunga, vitu zingine hazita change until you pray and fast. Bwana asifiwe. Kwa maana vitu zingine zimekaliwa na shetani. And the only way to remove those strongholds, it is for you to pray and fast. Hallelujah. God bless you and do you good. Tuwe na wiki njema. Asante.